Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kwa lengo kubwa la kuangazia miongoni mwa mambo ambayo ni kihisi kuwa yana mushkil, basi tunakwenda kuungana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa lengo kubwa tu la kutaka watu waweze kupata uchambuzi na ufafanuzi uliokuwa bora kabisa. Katika pita zangu nilikutana na moja ya klipu ya Ibn Baz, yeye akieleza suala zima la madhahibu na namna ambavyo alivyoeleza, nafikiri utapata uchambuzi uliokuwa mzuri, namna gani anavyotazama yale madhhabu ya aina nne yakoje, na yeye mtazamo wake katika madhehebu hayo ye ukoje. Je, ni miongoni mwayo au yeye ana dhehebu lake ambalo kwalo ndio linalomfanya anahamasisha umma na jamii ya mrengo wa Kiwahabi waishi katika hiyo dhehebu lake, au kuna madhehebu au ndani ya madhehebu haya manne ya maimamu wanne ambao bila shaka ndio watu wanachukua kwao, kwa kuwa hawa ndio masalafi wa kweli kabisa, nje ya hawa wahuni wahuni ambao unavyoweza kusikia. Tunaye Dr. Said na Sheikh Ghazali, tupenda salamu kwake, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia miongoni mwa klipu muhimu mno ambayo inahitaji uchambuzi na ufafanuzi ili upate kujua yaliyo mengi na makubwa yaliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tukatazame klipu hii. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu Uwahabi Mtandaoni, leo tutakwenda kuangazia miongoni mwa klipu muhimu mno ambayo itakwenda kuangalia namna ya madhhabu arba ambayo bila shaka watu wanatakiwa tupite katika madhhabu hayo. Je, hawa mawahabi hawa wao madhehebu yao ni yapi? Tutaenda tukaangalie kisha wewe upate kujua aliyekuwa bora kabisa. Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, miongoni mwa klipu nikutana nayo ni kumtazama Ibn Baz.
Yalla. Sah.
Yeye anaelezea kunako fafanuzi na maelezo yanayotokana na yale madhhabu manne ya imamu wanne, kwamba yeye anaeleza kwamba si muhimu sana, isipokuwa muhimu ni kuwa Wahabi. Sasa swali la msingi, je, suala hili limekaaje? Wakati huo pia ningepata usikize kidogo ili upate pa kuanzia. Palipo na nyundo ugonge nyundo, na palipo na nyama utie nyama, ili jamii na umma ipate kuelewa vizuri kunako suala hii. Twende tukasikilize na kisha upate pakutia nyama.
Sah.
المذهبية ليست لازمة، ومن قال إنه يلزم الناس أن يتمذهبوا مذهب أحمد أو مالك أو الشافعي فقوله غير صحيح. المذاهب جديدة حدثت بعد الصحابة وبعد التابعين، فليست لازمة لأحد، إنما هي أقوال علماء اشتهروا ودونت أقوالهم فاشتهرت المذاهب. فالسلفية هي طريق النبي صلى الله عليه وسلم وطريق أصحابه، الطريقة المحمدية إذا صار أهلها عندهم علم وعندهم بصيرة، لكن قد يدعي السلفية من هو جاهل.
طيب، نعم، الأخي Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Kwa mshangao mkubwa sana nimemsikiliza Ibn Baz. Baz anasema ya kwamba kuutanika, kwa maana kushikamana na madhhabi haya ya manne ya maimamu wanne sio sahihi, kwa sababu haya madhhabi anasema ni madhhabi ambayo yamezuka baada ya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sio sawa sawa. Sallallahu alayhi wasallam.
Yani madhhabi haya yamekuja kwa tabi'i, ndio yameanza hapo. Kwa hali hiyo sasa, Bazi anasema yani kushika haya madhhabi manne, kwa maana madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, madhhabi ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, madhhabi ya Imam Abi Hanifa, madhhabi ya Imam Maliki, sio yani si sahihi kushikamana na madhhabi hayo kwa mujibu wa maneno yaliyosemwa na Ibn Baz.
Sahihi yani. Ibn Baz
Na anasema hayo, anatoa sababu, anasema haya ni madhhabi yaliyozushwa baada ya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Kisha cha ajabu sasa na mauzauza zaidi akasema, fasalafiyatu hiya tariqu annabii sallallahu alayhi wasallama, akasema huu salafi uchwara. Angalia maajabu hii, anasema hiya tariqu nabii wa tariqu ashabihi, ndo njia aliyopita Mtume na ndio njia waliopita sahaba zake Bwana Mtume Muhammad.
Sahaba sallallahu alayhi wasallam.
Yani kwa lugha hii tu, maanake baadhi anataka kutuambia kwamba al-Imamu Ahmadu, Imam Maliki, Imam Abi Hanifa na Imam Shafi hawa hawakupita katika njia ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa lugha hiyo tu unapata kufahamu hayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa hii ni hatari ndugu zangu katika mazingira kama haya, lakini katika hali za namna hiyo tunataka twende sambamba sasa katika kuyaeleza masala haya. Je, hiki alichosema Bazi ni cha kweli? Ili tuje tufahamu kabisa kwa uwazi kabisa, tunaposema siku zote mawahabi, dini yao hiyo ya uwahabi wanaijenga katika misingi ya uongo na kuwazushia zushia watu, ndiyo misingi iliyokuwa sahihi katika hali za namna hiyo.
Uongo.
Na leo tutaanza kutazama madhhabi moja. Je, katika hizi madhahibi nne, na kisha tutakwenda madhhabi ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Tutakwenda kutazama, je, haya madhhabi hayakuwa ni madhhabi ya maswahaba kama anavyosema yeye? Kwa sababu yeye anasema yamezuka baada ya masahaba, na sio sahihi mtu kuungana katika kufuata katika madhhabi hayo.
Kufuata madhhabi hayo.
Kilicho sahihi ni kumfata Mwenyezi Mungu, yani kumfata Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hali hii, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuwafahamishe umma na jamii upate kufahamu hivi.
Yalla.
Hawa mawahabi wao wanatoka katika madhhabi haya manne kwa moja miongoni mwa hali za aina mbili. Hali ya kwanza, huwa wana tabia ya kuchukua maneno ambayo hayakusemwa na hawa viongozi au maimamu wanne, alafu haya maneno anasema ni maneno waliosema maimamu wanne. Tutakuja kuweka mifano hapa. Wana tabia hiyo, kwa maana hiyo wanapandikiza maneno kwa maimamu wanne ambayo maneno hayo hayakusemwa na maimamu wanne.
Maimamu hao
Hii inaitwa ni aina ya kuwatoa watu katika zile madhahibi nne na kuwapeleka katika madhhabi ya tano ambayo hiyo walikuwa nayo wao katika hali za namna hiyo.
wao.
Nini maana unasema maneno amesema Imam Shafi'i wakati Shafi'i hakusema kabisa hayo maneno? Maana yake ni nini? Ni kuhamisha fikra za watu kutoka pale kwa Imamu Shafi'i hakikatan na kuhamisha katika haya maneno yaliyotungwa katika madhhabi hayo yaliyotungwa katika hali za namna hii. Hii ni hatari.
Hatari kubwa.
Lakini aina ya pili ya kutoka katika madhhabi haya huwa wanafanya hivi. Mara nyingi sana huwa kuna kauli qala bihi ba'du a'immati al-ijtihad, ambazo kauli hizo zimesemwa na baadhi ya hawa viongozi. Sawa, kwa sababu kuna kuwa na akwali nyingi ambazo zimesemwa na aima hawa, lakini mtu anachukua kauli moja tu, na hiyo kauli baada ya kuichukua kauli hiyo ndiyo anatolea mishipa ya shingo na kuonyesha watu ya kwamba wale ambao wana kauli zingine zilizosemwa na maimamu hao, hao ni wapotevu, hao ni watu wa motoni, hao ni watu wamekwenda tofauti na ilivyo sunna.
Moja ya shingo. Hawafai.
Huku ni kujitoa katika madhhabi manne katika hali za namna hiyo, na ndio njia wanayofanya hawa wahuni wa kiwahabi katika hali za namna hii.
Manne.
Ndugu zangu, kuweni makini sana na watu hawa. Lakini cha ajabu watu hawa huwa wanasema tunafata Qur'ani na sunna na hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivi swali, kufata kweli hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad ndio mambo yanakwenda hivyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Msikilize Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake kinachoitwa Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi al-Khalaf. Bwana mkubwa huyu anasema fa amma al-a'immatu wa fuqahau ahli al-hadithi, ama wategemewa maimamu na wataalamu katika masala ya fiqhi na ilmu ya hadithi, fa innahum yattabi'una alhaditha sahiha, fa innahum hakika wao wanaifuata hadithi iliyokuwa sahihi, haithu kana idha kana ma'mulan bihi, kiasi ambayo hiyo hadithi kama itakuwa imefanyiwa kazi inda sahabati, kwa masahaba radhiyallahu anhum.
Mm. Allahu anhu.
Yani hata ikiwepo hadithi sahihi, aima na wataalamu na fuqahai katika ilmu ya hadithi wanachokifanya ile ilmu, ile hadithi sahihi, jambo la kwanza inatazamwa imefanyiwa kazi na masahaba.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa kama imefanyiwa kazi na masahaba, na wao pia huifanyia kazi katika hali za namna hiyo.
Kazi.
Ibn Rajab al-Hanbali anasema maneno haya, wa man ba'dahum, au na waliokuja baada ya masahaba, kwa maana tabi'i, au inda taifatin minhum, au miongoni mwa mataifa ya wataalamu katika elimu ya hadithi katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm. Hadithi. Mm.
Fa amma mattafaqa salafu, ama yale ambayo hadithi ambazo wamekubaliana waja wema waliotangulia, ala tarkihi, kuiacha hadithi hiyo hata kama ni sahihi, fala yajuzu alamalu bihi, haijuzu kuifanyia kazi, liannahum, anatoa sababu, kwa sababu hao sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ma tarakuhu illa ala ilmi annahu la yu'malu bihi, hawakuiacha hiyo hadithi isipokuwa wana ilmu ya kujua ya kwamba hii haifai kuifanyia kazi katika hali za namna hiyo.
Mm. Sallallahu alayhi wasallam. Mm. Kazi. Manake sio kila hadithi inatakiwa ifanyiwe kazi. Kuna zingine inatakiwa ziachwe kama namna zilivyo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Na ndio maana sasa Ibn Rajab al-Hanbali akawa ameeleza katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Mm. Mm.
Naona majambo hayo. Sasa wahuni wao walivyo, yani yale yanayokwenda sambamba na matakwa ya nafsi zao ndio sunna yenyewe na ndio njia aliyoitaka Mwenyezi Mungu na ndio njia ya peponi.
Mm.
Ndivyo alivyo hawa katika hali za namna hii. Sasa anaongopa baadhi mchana kweupe kabisa, anasema haya madhhabi yamezuka na wala yamezuka baada ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na sio sahihi kujiunga au kushikamana na madhhabi hayo kwa sababu ni kitu ambacho kilichozuka.
Mm. Sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hebu twende sasa tukatazame madhhabi haya. Ni madhhabi ambayo yaliyozukazuka.
Madhhabu ya maimamu wanne.
Sah.
Tazame, je, yamezuka au yanafahamika?
Aywa. Sahihi. Je, sahaba hawayajui?
Mm.
Ndio tunataka twende sasa tuangalie silsila yake mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Ilal, sawa, kitabu ambacho kilichoandikwa na mwanachuoni Ali ibn Abdullah ibn Jaafar As-Sa'di Al-Madini.
Mm. Mm.
Bwana mkubwa huyu katika ukurasa namba 14 anasema lam yakun fi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza tunamzungumza huyu ni mmoja katika wanavyuoni ambao alikuwa katika mwaka wa 161, sawa, na alikufa mwaka wa 234 Hijiria. Maana yake ipo katika zile karne tatu bora alizozitaja Bwana Mtume Muhammad.
Bora. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza, bwana mkubwa huyo anasema lam yakun fi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam man lahu suhba, anasema haikuwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sahaba ambaye naye alikuwa na maswahaba wake.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Haikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sahaba ambaye naye ana masahaba wake.
Sallallahu alayhi wasallam. Ana maswahaba wake.
Tena hao masahaba wake wakifanyaje? Yadhhabuna madhhabahu, wakipita katika madhhabi yake.
Mm.
Wayaftuna bifatwahu, na wakifutu katika fatwa zake.
Zake. Mm.
Wayaslikuna tariqatahu illa thalathatin, na wakipita katika njia zake illa thalatha, isipokuwa ni masahaba watatu tu ndo ambao na wao walikuwa na masahaba wao.
Mm. Maswahaba. Ala.
Tunaelewana vizuri hapo?
Tunaelewa vizuri.
Yani hawakuwepo katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad masahaba ambao na wao wana masahaba, ila walikuwa ni masahaba watatu tu katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba watatu tu.
Mmoja alikuwa ni sahaba anaitwa Abdullah ibn Mas'ud.
Huyu naye alikuwa na masahaba wake. Lakini wa pili ni Zaid ibn Thabit, naye alikuwa na masahaba wake.
Maswahaba wake,
Na watatu alikuwa ni Abdullah ibn Abbas, naye alikuwa na masahaba wake.
maswahaba wake
Hawa ndio masahaba watatu ambao nao pia walikuwa na masahaba zao katika hali za namna hiyo.
walikuwa na maswahaba.
Lengo la msingi, nataka twende tukaone haya madhahibi al-arba, madhhabi haya ya maimamu wanne, je, yamezukazuka kwa masahaba hayajulikani, au baadhi yanatuongopea ili kuwatoa watu katika njia sawasawa waingizwe katika uwahabi katika mazingira kama haya? Hapa ndio nataka twende sambamba ndugu zangu, na hata wale watukanaji na wajinga wajinga wanaokuja waanze kumdisi kwanza baba yao huyo Bazi, maana kuna majitu majinga, yani linaacha topic namna inavyozungumzwa afu linashambulia Yusuf Diwani. Watu hawa ajabu sana.
Yaani
Kama we mkweli ungeanza kwanza kumshambulia baba yako huyo Bazi katika hali za namna hiyo.
baadhi
Sisi tunanukuu ya Bazi.
na hawawezi kuthubutu shekhe, kuthubutu kumvaa Bazi wakati ndio baba yao ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hivyo anachokifanya atajizima data, atafanya kama Bazi hayupo, atatazama Sheikh Yusuf Diwani. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hivyo tuzinduke, tuamkeni. Ukitaka kudisi, anza kumdisi kwanza Bazi, kisha ndo uje katika masala mengine, kama we ni mkweli, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Sah, katika hali za namna hiyo, sikiliza sa maneno haya. Qala Aliyu, kwa maana amesema Aliyu ibn al-Madani, bwana mkubwa Aliyu al-Madani anasema lam yakun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuwepo katika sahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoyote isipokuwa ambaye naye pia ana masahaba isipokuwa ni hawa masahaba watatu ambao tumewataja majina yao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza sasa, haya watu watatu wana masahaba wao.
Maswahaba wao.
Tunaanza na mmoja mwenye masahaba wake, Abdullah ibn Mas'udi.
Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'udi, fa ashabu Abdullah ibn Mas'ud alladhina yaftuna bifatwahu wa yaqra'una biqira'atihi Alqama wal Aswad ibn Yazid wa Masruq wa Ubaidatu Salmani wal Harith ibn Qais wa Umar ibn Sharahbil.
Ya Allah.
Masahaba wa Abdullah ibn Mas'udi ni hawa wafuatao.
Saud.
Wa kwanza ambao yafutuna bifatwahu, wao walikuwa wakifutu wakitoa fatawa kwa mujibu wa fatawa zilizotolewa na Abdullah ibn Mas'udi.
Abdullah ibn Mas'ud.
Wao walikuwa wanatoa fatawa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi.
Abdul Mas'ud.
Wayaqrauna biqiraatihi, na hata Qur'ani walikuwa wakiisoma walikuwa wanasoma kwa kisomo cha Abdillahi ibn Mas'udi katika hali za namna hiyo.
Ibn Mas'ud.
Hao ni watu sita. Wa kwanza alikuwa Alqama, huyu ni sahaba wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika Alqama ibn Qais, huyu ni wa kwanza, ni sahaba wa Abdullah ibn Mas'ud. Wal Aswad ibn Yazid ni sahaba wa Abdullah ibn Mas'ud. Wa Masruq ni sahaba wa Abdullah ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud.
Wa Ubaidatu Salmani ni sahaba wa Abdullah ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud.
Wal Harith ibn Qais wa Umar ibn Sharahbil. Hawa ni watu sita ambao wao ni masahaba wa Abdillahi ibn Mas'udi katika hali za namna hiyo.
Ibn Mas'ud.
Twende sambamba tuone madhhabi haya yamezukazuka au baadhi kaongopa katika suala hili, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Wa fi sahifa, katika ukurasa namba 19, yaqulu Aliyu al-Madani, anasema Aliyu al-Madani anasema wa ashabu haulai sita min ashabi Abdillah, na hawa watu sita hawa ni katika masahaba wa Abdillah ibn Mas'ud.
Baada.
Mimman yaqulu biqaulihim, ndio wale ambao walikuwa wakichukua kauli za Abdillah ibn Mas'ud, wa yufti bifatwahum, na walikuwa wakifutu masala kwa kutumia fatawa kutoka kwa Abdillah ibn Mas'ud. Sasa kisha baada ya hapo sa Abdillah ibn Mas'ud, hawa nao akaja mtu mwingine anaitwa Ibrahimu an-Nakhai. Ibrahimu an-Nakhai huwa a'lamu an-nasi bi ashabi Abdillah. Ibrahimu an-Nakhai ni mmoja katika mtu ambaye alichukua ilmu sana Kutoka kwa wale maswahaba wa Abdullah ibn Mas'ud.
Abdullahi ibn Mas'ud, ya Allah.
Angalia, Abdullah ibn Mas'ud ambaye anachukua kwa nani? Kwa Mtume.
Bwana Mtume.
Alafu kadhalika kuna masahaba sita kina Alqama na kina Sharahbil, wao wanachukua kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud.
Kwa Abdullahi ibn Mas'ud.
An-Nukhai naye anachukua kwa masahaba wa Abdullah ibn Mas'ud katika hali za namna hiyo.
Abdullahi ibn Mas'ud. Silsila hiyo sasa.
Unaona silsila ya jinsi mambo yanavyokwenda katika mazingira kama haya. Alafu anakuja mtu, madhehebu haya yamezuka, hayakuwepo na wala hayapo wakati wa masahaba. Si mambo ya uongo kabisa haya.
Uongo wa wazi kabisa.
Na ndivyo utabaini kwamba Uwahabi dini lao linajengewa katika misingi ya uongo na kuzushia zushia watu katika hali za namna hiyo.
Uongo.
Sikiliza maneno haya sasa. Lakini huyu bwana yeye alikuwa anafahamu sana na kauli zao anazifahamu sana za masahaba wa Abdullah ibn Mas'ud wa abtaluhum bihi, na alikuwa ni mtu wa ndani wao sana katika majambo yao. Qal, anasema Ali ibn al-Madini, kana ashabu Abdillahi, walikuwa masahaba wa Abdillahi alladhina yaqrauna yaftuna sita, ambao walikuwa wakisoma kisomo chake na wakitoa fatawa ni hawa sita. Sasa sikiliza, wa abrazu talamidhi Ibrahimu an-Nakhai, na mwanafunzi bora sana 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 wa huyu Ibrahimu an-Nakhai huwa Hammad ibn Abi Sulaiman, ni Hammad ibn Abi Sulaiman.
Suleimani.
Angalia Hammad ibn Abi Sulaiman, sawa, kachukua ilmu kutoka kwa Ibrahimu an-Nakhai.
An-Nakhai.
Ibrahimu an-Nakhai naye amechukua ilmu kutoka kwa masahaba wa Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'ud nayo kachukua ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Huyu Hammad ibn Abi Sulaiman yeye alikuwaje? Wa afqa, alikuwa na nani? Wa afqahu nnasi, na mtu mwenye maarifa makubwa ya ilmu ya masala ya dini na fiqhi. Wa abrazu talamidhihi, na mwanafunzi wake bora zaidi, mwanafunzi wa nani? Hamadi alikuwa bora zaidi. Ala wa huwa al-Imamu Abu Hanifa, naye ni Imam Abu Hanifa.
Ya Allah. Abi Hanifa.
Maanake Abu Hanifa mwalimu wake ni Hammad, Hamadi naye mwalimu wake ni Ibrahimu Nakhai.
Nakhai.
Ibrahimu Nakhai naye ilmu aliochukua alikutoka kwa masahaba wa Abdullah ibn Mas'udi.
Ibn Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'udi naye amechukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unasemaje ya kwamba madhehebu yamezuka zuka tu baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad?
Madhahibu sallallahu alayhi wasallam.
Cheni uongo mawahabi, mtakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uongo huu mnaosingizia watu katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana.
Hatari. Hatari kubwa.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Unaiona kabisa silsila inavyoleta ladha na raha, yani inatembea vizuri.
sahihi kabisa, naam kabisa kabisa. Sasa anakuja mtu anasema hakuna haja yeyote ya
Jishughulisha.
kushika katika madhhabi haya nne, kinachotakiwa ni kufuata Qur'ani na Sunna. Hawa watu wanajielewa kweli hawa?
Ni hatari sana.
Ndio kelele na matatizo na vurugu zinaletwa duniani kwa sababu ya watu hawa katika mazingira kama haya.
Mambo kama hawa. Sahihi.
Sasa namalizia hapa, shuyukhu wa fuqahau ahli al-Kufa, kwa maana baadhi ya mashekhe na wanazuoni wa fiqhi katika watu wa Kufa, Iraqi hiyo. Anasema wakana a'lamu nnasi bihaulai min ahli al-Kufa mimma yufti bifatwahu wa yadhhab madhhabahum, na walikuwa wanavyoni wengi kabisa wanaopatikana katika ardhi ya Iraqi. Wengi miongoni mwao walikuwa wanatoa fatawa kwa fatua za Abdullah ibn Mas'udi, lakini wayadhhab madhhabahum, na alikuwa anakwenda katika madhhabi zao, yani Abdullah ibn Mas'udi pamoja na masahaba zake kina Alqama, lakini pamoja na kina Ibrahimu an-Nakhai.
Imam Ibn Mas'ud. Na maswahaba zake.
Wewe unasema kwamba amezukazuka, we acha ya maneno bwana. Haya, walikuwa wakipita katika madhhabi yani kina nani baada ya hao? Alikuwa Al-Amash wa Abu Ishaqa.
Al-Amash na Abu Ishaqa. Wal-Amash alamu nnasi, alikuwa ni mjuzi katika watu, mimman madha min haula, miongoni mwa wale waliopita miongoni mwa hao masahaba wa Abdullah ibn Mas'udi, ghairi rajulin wa lam yalqa al-Amash illa haula illa ahad. Lakini kadhalika Al-Amash naye aliwaona wale sahaba, lakini isipokuwa mtu mmoja tu ndo hakukutana naye.
Mmoja.
Laqiya Abu Ishaqa minhu al-Aswad ibn Yazid. Abu Ishaqa huyu naye alikutana na yule ambaye ni al-Aswad ibn Yazid, ni katika masahaba wa Ibn Mas'ud.
Yazidi. Wa sahaba Ibn Mas'ud.
Naona mambo hayo.
Naam.
Wa Masruqan wa Ubaidat as-Salmani, alikutana na Masruq na Ubaidat as-Salman na Amr ibn Sharahbil, walam yalqa Alqama, yeye hakutana na Alqama tu wala al-Harith wala hakutana na Harithi katika hali za namna hiyo.
Ya Allah. Nadhani sasa kwa watu ambao wanataka silsila inakwenda vizuri kweli kweli. Kwa unapoambiwa madhhabu yale manne yamezuka baada ya maswahaba, huo ni uongo wa wazi kabisa, na hii ndio misingi ambayo inatengenezwa katika genge hili la Kiwahabi. Kwa mtu akikwambia bwana madhhabu manne yamezuka baada ya maswahaba, muongo huyo. Mwambie huyo atakuwa silsila na masala mazima ya history hakuwa hajui chochote, anasema sema tu pasina kuwa na maarifa na swala hii. Unaona ambavyo mambo yanavyokwenda, unabaini kwamba jambo kubwa linatendeka na watu wanajua, wanavuna elimu katika mfumo mzima wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu sisi inaanzia kwake kisha inakuja kwetu katika hali iliyo bora kabisa.
Wa min ba'di haula, na baada ya hawa sasa akaja nani? Sufyanu Thauri.
Ya Allah.
Sufyanu Thauri kana yadhhab madhhabahum, naye alikuwa anakwenda madhhab yale yale ya Abdullah ibn Mas'udi pamoja na masahaba zake na waliofata na waliofata na waliofata.
Mas'ud. Sahaba wake. Ya Allah.
Tena wayufti bifatwahu, na alikuwa anatoa fatawa kwa fatua zao zile zile walizopita wao, ndio wao walikuwa wanapita katika hali za namna hiyo.
Ya Allah. Ya Allah.
Waambie mawahabi, fatawa zenu mnazozitoa mmeegemea kwa nani?
Pita wapi?
Sikiliza vituko na vichekesho katika hali za namna hiyo.
Hakuna.
Yani mauzauza matupu, madudu, manyangarakata matupu. Sasa wa min ba'di Sufyan, baada ya Sufyanu Thauri aliyofuata nani? Ni Yahya ibn Saidi al-Qattan.
Ya Allah.
Sawa, kana yadhhab madhhaba Sufyan Thauri, naye alikuwa anapita zile madhhab ya Sufyanu Thauri.
Sufyan
Wa ashabu Abdullah, na masahaba wa Abdullah ibn Mas'udi.
Abdullah ibn Mas'ud. Ya Allah.
Yani hadha madhhabu Sufyan Thauri maakhudh min al-A'mash. Ukitazama madhhab ya bwana mkubwa Sufyanu Thauri, yeye amechukua kwa bwana mkubwa al-A'mash. Sawa. Kisha baada ya hapo tunaona kwamba wa Ibnu Ishaqa amechukua kwa al-Amash na Ibnu Ishaqa.
Ibn Ishaqa.
Unaona silsila jinsi inavyokwenda.
Masahabu yani wanachokifanya hapo wao wanachukua kwa maswahaba wa
Naam. Na sahihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
swahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sasa katika hali ya namna na wote hawa jinsi unavyowaona silsila yao inatoka kwa Abdillahi ibni Mas'udi katika hali ya namna hiyo.
Ibn Mas'ud. Ya Allah.
Alaysa hadha madhhabu salafi? Kama ni madhhabi salafi, haya si madhhabi salafia kweli? Haya ndiyo madhhabi ya salafu salihi wa kweli katika hali za namna hiyo.
Ya kweli.
Anakuja sasa yule ambaye amejichomeka chomeka katika kinachoitwa usalafi. Sisi tunawaambia nyie mawahabi tu, wala asijidanganye tu mimi salafi, wewe ni wahabi tu wa kawaida, wahabi tu wa kawaida.
Usalafi. Tena hapo shekhe, katika kitu ambacho takiwa wafahamu, kwa sababu tunaposema masalafi salehi wanafahamika na watu ambao katika madhahibu manne ndio waliopo katika salafu salehi.
Salafu salih, sah
Wewe ambaye unajiita saizi ni salafi, wewe ni wahabi wa kawaida kabisa.
kabisa,
Lakini sana na kizuri zaidi shekhe, hata wao wenyewe yani ni watu ambao tuseme yani kama hawajielewi wenyewe wako wapi, kwa sababu yeye anauliza sasa, je, kama sisi ni mawahabi sisi tunachukua kwa nani?
Sahih.
Sasa wewe mwenyewe mwenye wahabi wako haujui uchukua kwa nani?
Hujui unakochukua kwa nani. Hii ni hatari sana. Sasa leo tunakuja kuona anakuja baadhi anasema hakuna maana yoyote kwa kushikamana katika masala, katika hao madhhabi manne maana yake.
Haifai kuchukua manne
Alafu anakuja anasema kwamba tuna haja tu ya kuchukua Qur'ani na Sunna.
na sunna,
Unaona jinsi walivyokuwa na balaa watu hawa katika hali za namna hiyo.
hatari kubwa mno.
Msome Abdullah ibn Umar ibn Abdul Aziz Abdullah ibn Abdul Aziz anasema khudhu min ar-ra'yi man kana yuwafiqu man kana qablakum fa innahum kanu a'lama minkum. Sikiza maneno haya. Anasema bwana mkubwa Abdullah ibn Abdul Aziz anasema khudhu min ar-ra'yi, chukueni rai katika dini yenu, ma kana yuwafiqu, ile ambayo inayowafikiana na kukubaliana, man kana qablakum, ya wale waliokuwa kabla yenu, fa innahum kanu a'lama minkum, kwa sababu wao walikuwa wana ilmu zaidi ya masala ya dini kuliko nyinyi katika hali za namna hiyo. Leo hawa wamepita katika silsila hii, anakuja mtu anatuletea rai ambayo hatukuiona hapo kabla, alafu na wewe unasema hii ndio njia sawa sawa, sisi Qur'ani na Sunna. Yani unataka kutuambia hawa maimamu wanne walikuwa hawajui Qur'ani na hawakuwa ni wenye kujua Sunna.
Na sunna
Hawa masahaba bwana Mtume kina Ibn Mas'udi hawakujua Qur'ani na hawakujua Sunna.
sallallahu alaihi wasallam.
Sunna leo kaja kuijua anayejiita salafi wakati ni wahabi wa kawaida katika mazingira kama haya. Wallahi jamani, mtakwenda kuchomwa moto nyinyi wahuni nyinyi, badilikeni. Hii ni hatari sana katika hali za namna hii.
Ni hatari kubwa mno.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunayafanya haya ni kwa ajili ya kuzindua umma na jamii ipate kujua, mkimsikia mtu yoyote yupo katika uwahabi, ni dhahiri shahiri kabisa uwahabi ni genge ambalo linalopiga vita uwepo wa zile madhahibil arba. Na siku zote ukimwona Wahabi kanukuu maneno ya Imam Shafi au maneno ya Ahmad ibn Hanbali au maneno ya Abi Hanifa au maneno ya Imam Maliki, ananukuu yale maneno ambapo pale alipo yanamsapoti katika kile anachokitaka.
Hanbali.
Lakini nje ya hapo hawana tabia ya kuwakubali kabisa hawa maimamu wanne. Wanasema hayo maneno kwa midomo yao tu kama vile wanawakubali, lakini kiuhalisia hawakubali kabisa hawa maimamu wanne. Wao wana yao. Na ndio maana utafahamu mambo mengi sana ambayo wao wanatolea fatawa yanatofautiana sana na fatawa za hawa maimamu wanne, na tutakuja kuweka hapa mifano yote dhahiri kabisa. Tutamweka Wahabi namna anavyotoa fatwa yake, alafu tutakuja kwa Abu Hanifa, tutakuja kwa Ahmad ibn Hanbal, tutakuja kwa Imamu Shafi.
Hanbali.
Muone akwali za hawa maimamu na kauli za mawahabi, ndio mtabaini kabisa baina ya hawa maimamu wanne na mawahabi ni mbali mbali kabisa. Ingawa watu wanaona wakijidhihirisha moja kwa moja wanaweza wakaleta taharuki. Ndio sasa
Wanatengeneza
wanazunguka zunguka hivi. Ukweli wa mambo hawakubali kabisa hao maimamu wanne.
na kinachoonekana ni kwamba wana hofu tu ile kusema moja kwa moja kwamba maimamu hawa sisi hatuna mpango nao, kwa sababu taharuki itakuwa ni kubwa na jamii itakuja juu kunako sala hili. Kwa hivyo kikubwa ambacho unaweza kuambiwa ni kwamba hebu zinduka hapo ulipo. Uwahabi huu, yani ukisikia Wahabi maana yake katika madhhabu ya maimamu wanne, wao wanakubali kile tu kinachokubaliana na kile anachokitaka yeye hapo alipo, lakini kinachomkataa anaona ya nini, hawafai, na hasemi tu kwamba hawafai kwa sababu anaona jamii itamtazama vibaya, lakini wengine hawana haya, wanasema tu kama tulivyotangulia kuona baadhi ya klipu zingine, mtu anaropoka tu kwamba Imam Shafi, Imam Hanbali eti makaburi, yani ili mradi tu.
Anaropoka tu, wanaabudia makaburi.
Kwa hivyo ili genge la kiwahabi ili jamani, tuzinduke kwa sababu ni hatari sana. Ni watu ambao kwanza wao hawajui wanafata madhahibu gani, hawajui kabisa, wao wapo tu.
Na ndio maana utabaini kwamba hawa ni watu ambao wanakwenda tofauti kabisa na Uislamu ulivyo. Wewe ushamwona Muislamu yeye kazi yake ni matusi tu, kutukana watu. Kuna Muislamu hivyo?
Hapana.
Wahuni tu hawa. Kwa hiyo hata huyo mtume mwenyewe hawamfati, Mwenyezi Mungu hawamfati, wao wanamfata Muhammad Abdul Wahhab na genge lake.
Fati.
Bas ndio mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Naam. Na
Kiukweli kabisa ni kwamba Uwahabi unafata genge hili la Abdul Wahabi pamoja na wenzake ambao wenye mrengo wa namna hiyo. Kwa hivyo tuzindukeni tu kwamba ili mpate kuwa katika dini ni lazima mpate muda uache akili yako huru, ndio unaweza ukabaini na ukaa katika dini. Lakini ukiendelea kuifanya akili yako imeviringwa katika programu iliyopangwa na Wahabi, tambua kwamba wewe katika dini haupo, upo katika program tu na upo katika setup ambayo uliosetiwa na Wahabi, ndio unaishi ndani ya setup hiyo. Zinduka, amka, iache akili yako huru, macho yaliyoviringwa yaache yaone, ili uweze kutoka katika genge hili la kiwahabi. Lakini shekhe, hapa kuna jambo ambalo linaweza pia likaja kwamba tutazama baadhi anasema kwamba si vizuri kufuata maimamu hawa wanne, madhhabu manne haya, yani hayani yani kama sio sahihi, sio sawa, yani kuyafata.
Sio sahihi.
Lakini na ikiwa katika hali za namna hii, watakuja wahuni ambao hawachelewi kutazama maneno haya akayasema nani, sisi tupo katika summarize.
Sah. Nani? Sah.
Na likiwa hivi, maana yake yupo swali, je, kama ni hivyo, mbona ana kauli ambazo baadhi anasema kutokana na maimamu hao? Je, hapa inakuwaje hapa?
Sasa si ndio hiyo maneno tulishatangulia kusema. Hawa mabwana walivyo wanachukua kauli za hawa maimamu zile ambazo zinakwenda sambamba na kile wanachokitaka.
Kita ala
Yaani nje ya hapo hawachukui tena kauli yao.
hizo
Ndio maana utakuta kuna fatawa nyingi sana za mawahabi zimehtilafiana sana na fatawa za maimamu wanne. Zipo nyingi, tutaziweka hapa katika kipindi hiki. Tutakuja kuona moja moja kwamba hii ni fatawa ya kiwahabi, alafu tazama maimamu wanne katika hili wamesemaje. Ndio utakuja kubaini kama hawa ni watu wengine kabisa na maimamu wanne ni watu wengine kabisa.
Jamani, sunna pamoja na salaf saleh ni lazima ufuate mifumo ya maimamu wanne wale ambao bila shaka katika zile madhhabu manne ndio ambayo yanakwenda sambamba na salafi saleh pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Taka sunna basi lazima uwe katika maimamu wanne, kwa sababu wao ndio ambao waliotangulia na walichukua sunna yenyewe kutoka kwa Bwana Mtume, na sasa sisi tunaendelea kuvuna na kutembea katika mienendo yao ambayo waliokuwa nayo. Na bila kupoteza wakati, nataka niende leo katazame miongoni mwa komenti ambazo bila shaka unaweza ukabaini kwamba makubwa ambayo yanayojiri katika ulimwengu wa Uwahabi mtandaoni. Nami pia nataka nianze hapa Dr. Saidna Falaza. Namuona kuna mtu anaitwa Ibrahim Haruna, yeye anasema mashallah, kwa mwenye akili timamu anaelewa tofauti ya mawahabi na watu wa tasawufu. Endelea kupeana dozi Sheikh Yusufu, Allah kuhifadhi.
Amin insha Allah, na sisi hatutachoka pale ambapo maadama al-umru baqiyan, kwa muda ambapo tutapoendelea kuwa hai. Najua, na ukitaka kujua hilo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli kabisa utamjua mtu wa tasawufu hata katika uandishi wa comment yake.
Naam. Comment.
Yaani wewe upati tabu kumjua Wahabi katika comment, haraka sana unajua kabisa Wahabi huyu.
Na muona pia ndugu yangu Ngoi R2, yeye anasema mashallah Sheikh Yusuf kwa kazi nzuri ya kupigania Uislamu wa kweli.
Mashallah, sha Allah akhi. Ndio hivyo, cha msingi tu ni kwamba na nyinyi watu wa tasawufu kuweni makini sana. Hawa wahuni wakileta matusi yao, basi na nyinyi ingieni pale, wapeni kwa kadiri ya namna jinsi ambavyo walivyokuja, ndio mambo yatakwenda sawa sawa katika hali za namna hii.
Namuona pia Abu Idi Fundi anasema shukrani sana Sheikh Yusuf Diwani, unatutoa sana usingizini.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah,
Ni kweli bwana, watu wengi walikuwa katika wamegubikwa na usingizi mzito mno. Kuna genge ile la Kiwahabi walikuwa hawaelewi, lakini kwa sasa kiukweli kabisa wameamka, macho yanaona hayajasinzia. Namuona pia hapa Ahbari Sulteni, yeye anasema shukrani sana shekhe, nimekuelewa vizuri vyema, darsa nzuri sana.
mashallah, mashallah, inshallah akhi, tuombee dua zaidi inshallah.
Lakini pia namuona pia Musa anasema mashallah shekhe letu Dr. Diwani, mashallah bwana, tumekuona bwana.
Yalla.
Namuona pia ndugu yangu hapa Rajabu anasema mawahabi wanaongezeka kila kukicha, sio wazaliwa, watu wanaachana na uhufari, bida, kuabudia makaburi, kuabudia maiti. Mashallah, twamshukuru Allah. Kazi hiyo.
Hayo maneno anasema uwahabi unaongezeka kila siku.
Kiku
Sasa kwani uwahabi ukiongezeka kila siku ndo nini?
ndo
Ndo haki. Mbona hata wapiga mziki wanaongezeka kila siku?
wanaongezea kila wiki.
Sasa ndio haki ile, kwa sababu wanaongezeka kila siku. Wanaongezeka kwa sababu wanapata fursa ya kufanyiwa promo za kuwatoa katika dini ya Kiislamu kwenda katika kabla ya kwenda katika uwahabi alikuwa katika dini gani?
Wahabi.
Maana yake si alikuwa Muislamu. Baada ya kuwa Muislamu ametolewa katika Uislamu kaenda kwenye nini?
Wahabi
Sasa si message yake ishajieleza kabisa kwamba kumbe uwahabi na Uislamu ni dini mbili tofauti.
tofauti, lakini
Alafu hakuna mtu ambaye anaabudia kaburi katika Waislamu, hayupo.
hayupo duniani.
Isipokuwa huku kuabudia kaburi ni fikra za mawahabi walizoziweka katika vichwa vyao wao wenyewe, alafu wakazipandikiza fikra hizo kwa watu kuwa hao wanaabudia kaburi, kumbe waabudia makaburi ni wao mawahabi katika hali za namna hiyo.
Nifika.
Katika watu wa tasawufu hakuna hata mmoja anaabudia kaburi mzee.
Uongo wenu na kupandikizia pandikizia watu, si ndio haya tunayoyaona hapa?
Ndio hapo tunayoona hapa. Na namuona pia ndugu yangu yeye hakukaa kimya kiukweli, alimfuata akasema yeye anaitwa Molistrus. Yeye anasema je, kumtia Allah viungo sio shirki?
Shangaa sasa. Hao wanasema kuna watu wanaabudia makaburi kwa dhana zao, wakati wao wanamwabudia Mwenyezi Mungu ambaye ana mikono iko upande wa kulia, ana macho mawili yote yako upande wa kulia, ana kifua, ana miguu, ana vidole.
Anauliza.
Ni sanamu. Yani hili kama sio Krishna sijui itakuwa ni sanamu gani? Sasa unasema kweli unaabudia Mungu alafu unasema huyu ndio Mungu wa haki. Hakuna Mungu wa haki wa namna hiyo mzee. Yaani Wahabi yote anaabudia Mungu mtu, maana yake ni mshirikina wa kawaida, tena hatari zaidi kuliko hata washirikina wale wa Maka na Madina.
Na kuna nikimalizia, kuna ndugu yangu hapa anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, shekhe, usikose kutimiza ahadi ya kuweka bayana makabrasha yote ili tubainikiwe zaidi insha Allah.
Inshallah akhi, wala hilo ondoa wasiwasi, ondoa hofu. Tunakwenda shibri kwa shibri, taratibu tutafika hapo katika kufungua hayo makabrasha, ndipo watu wanatafuta mahala pa kuweka nyuso zao.
Basi bila kupoteza wakati namalizia, naitwa Rushu 1232 anasema mawahabi wengi ni marafiki zetu na wengi wajua makaburi yaabudiwi, wanajua kama makaburi hayaabudiwi tena mashekhe, lakini kuna msukumo wa chuki au kulipwa.
Huyu bana kasema kitu cha kweli sana. Kasema kitu cha kweli sana. Kwani hata sisi tunao marafiki zetu mawahabi wengi tu.
Na wanajua.
Tunakaa nao, tunaongea nao, tunafurahi, tunaalikana, tunakula chakula kwa pamoja. Na wao wanajua kabisa kwamba watu wa tasawufu hawaabudii makaburi.
Hawaabudii makaburi.
Mtu ambaye anasema wanaabudia makaburi, huyu kapenyezewa ima vipesa au ana mihemko tu bila ya kiwahabi, bila kujua yanachokifanya ni kitu gani.
Ya kiwahabi.
Wewe mtu anaweza kuabudia kaburi eti kwa sababu umemwona yuko pale sehemu ya makaburi kaswali raka mbili, au umemwona yuko pale anaomba dua ndio anaabudia kaburi? Huu si wazimu. Nani anaweza kuabudia kaburi?
Basi mimi nadhani kwa kikweli komenti nyingi sana, takriban zinafika 200 na kidogo, na tutaweza kuzimaliza hizi zitoshe kwamba kujua kwamba tayari watu wanaendelea kufuatilia kwa kina.
Sawa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati tunamaliza, mimi nitake kuwakumbusha tu ndugu zangu kitu kimoja.
Yallah.
Kuna mtu mmoja sisi tulioeleza kuhusiana na suala la Ibn Qayyim al-Jawziyya, tukasema huyu ni Wahabi. Akaja anashangaa anasema haiwezekani, anakuwaje Wahabi wakati Ibn Qayyim kaanza alafu Abdul Wahabi kaja baadaye?
Kaja
Hii ni akili ndogo tu. Ni akili ndogo tu ya mtu kukurupuka katika vitu vya namna hii.
Ndogo.
Kwa nini nasema ni akili ndogo? Hivi unataka kuniambia mawahabi hawapiti njia za Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim?
Wanapita.
Hawa si ndio mashehe wao? Kwa kuwa ndio mashehe wao, si ndio ambao wanafuata taratibu mpaka zikafika kwa nani? Kwa Muhammad Abdul Wahhab.
Kwa Muhammad ibn al-Wahhabi.
Sasa huyo Muhammad Abdul Wahhab njia anazopita ni njia ya Ibn Taymiyyah, ni njia ya Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Kwa hiyo nikisema Ibn Qayyim al-Jawziyya kwa maana ni shekhe wa mawahabi, umekosea nini?
Hakuna.
Kwa sababu ndio maslaki zao, ndio njia zao ni hizo katika hali za namna hii.
Njia zao.
Kwa hiyo hawa watu tu akili zao ni ndogo, na kwa kuwa tayari washaviringwa viringwa, sio ni watu wajinga katika mazingira kama haya. Jambo la msingi mimi nikwambie ndugu zangu, tuzindukeni. Hasa watu wa tasawufu ndio tunawalenga sana. Ili genge hakuna, yani linaposema lipo katika haki, hakuna haki katika genge la batili namba moja ni hili. Na tutakuja kuwaona pia waliokuwa ndani ya Uwahabi na wakatoka, jinsi wanavyozieleza batili zao zilizo katika genge hilo la mawahabi. Mtakimbia nyinyi katika hali za namna hii.
Ukweli zikielezwa batili za kiwahabi mtakimbia, kwa sababu kiukweli kabisa kuna mazito ambayo ni hatari, yanatisha kama utayasikia katika masikio yako na ukaamua kuacha akili yako huru. Kikubwa naweza kukwambia tu, kipindi hichi lengo lake kubwa ni kukuzindua wewe ambaye ulikuwa umeviringwa katika usingizi mzito, ili uweze kurejea katika dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wachana kabisa na habari hizi za Uwahabi, kwa sababu Uwahabi ni genge hatari mno katika afya ya jamii, lakini pia katika mfumo mzima wa dini, kwa sababu lengo lake ni kuja kuathiri dini na kuleta madhara makubwa kwa watu, ili watu jamii isikae kwa amani, isikae kwa utulivu, isikae katika misingi ya kidini, ili wao waendelee kupenyeza ya kwao katika hali na moja ama nyingine. Kwa hivyo mimi nikwambie tu, zinduka, kipindi hichi kipindi adimu na adhimu, mnafuatilia ili uweze kuvuna katika mengi yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.